Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel. Guys, wacheni niwaambie hata before niendelee. Hii video nimeifanya mara tatu. Nafanya inafika 10 minutes na delete. Na feel sijasema hiyo story vizuri. Anyway, let me do it well, okay? Wacha nirudie tena. Hii sasa hii ni recap ya take 3. Hii ni take, wanasemaga take 3. Anyway, guys, kama wewe ni a new subscriber here, make sure you subscribe. Kama wewe hujaiona Bena Softy, uko hapa, wewe ni mgeni, make sure you subscribe to this YouTube channel. Road to 20,000. Hakuna pressure ya kugrow hapa YouTube, tuna grow pole pole, okay? No hurry in Africa, no hurry in YouTube ya The Softy's Family. Tunaenda pole pole, si ndio? Ehe, tunaenda pole pole. Just subscribe. Hiyo button imeitwa subscribe, finya hiyo. Anyway guys, na kama wewe ni mwenyeji kabisa, mwenyeji wa hapa, I want to say thank you so much for always watching. Hawa watu 300, 400, 1,000, 2,000. Guys, I am here. I want you to listen to this story. Ninyi tu sikizeni hii story, okay? Na msijali, nitawaletea content moto moto very soon, okay? So at least nimepata somebody who is ready to do content with me. I'll be telling you ati tukiendelea mtaona tu, mtaona. So we are going to have a new something that I've always dreamed for the last one year. Nimekuwa nikitakanga huyo mtu akuje kwa YouTube channel yangu. So very soon mtamuona hapa, okay? So I want to tell you a story of a certain lady, and I want you to tell me of a certain lady mwenye nilimeet one year ago, okay? And I want to ask you, between me and her, who is in love with the other person? Okay? Na nataka mniambie hapo na mkuwe true. Who is in love? Are we both of us in love with each other? Ama yeye ndio ako in love na Bena, ama ni Bena ako in love na yeye? Okay? I want you guys to listen to this story. Okay? Yeah, na msikuwe na mambo mingi, sijui focus na mapenzi, focus sijui na kazi. Kazi tunafanya. Kazi tunafanya, lakini lazima tuchape. Hii ni maisha bwana, tunaishi. So msikuwe na mambo mingi na pressure mingi, mu nini inaitangwaje? Mu inaitwa so msikuwe na mambo mob, okay, tafadhali. So I met this lady one year ago. I remember that time nilikuanga naishi nyumba ya two bedroom, ile nyumba yangu yenye mlikuwa mnashinda mkiniambia, "Oh Bena, ama hii nyumba ni kubwa, sijui unaishi peke yako." So that time I just needed somebody to stay with, but I was not getting somebody to stay. I wanted a stranger and I wanted a lady akae kwa hiyo nyumba ingine, juu nilikuwa na mat, yeah, I had two mattress, so nilikuwa tu ninunue kitanda ya hiyo bedroom nyingine, and somebody mwenye anataka kukaa hapo kama ako single nini akae tu hapo, nikuwe na presence of somebody in the house. Na sikutaka mtu najua because I felt like at that time watu wenye najua watachukua advantage ya condition yenye nilikuwa napitia. So I remember kwa TikTok nikisha, juu napenda kuingia TikTok of course, nikiingia huko nasema nataka mtu wa kuishi na yeye, mtu akuja akae na mimi. So there was this particular lady, of course wengine walituma request, lakini there was this particular lady, and this particular lady tukaongea na yeye nikiwa kwa live, alafu akanitumia namba yake, and then we talked and we agreed that atakuja kunitembelea, then we see from there what will happen. So I remember at that time kuna wakati in that process tukiongeanga na yeye nikaendanga Heaven's Gate. By the way, this lady comes from Nakuru. So nikaendanga Heaven's Gate kuomba for 2 days, just to get peace and just God to come through for me. So venye nilienda huko Heaven's Gate, we were supposed to meet with her nikitoka Heaven's Gate. So mimi sikummeet, okay? Nikarudi Nairobi. So actually yeye alishtuka because nilikuwa nimemwambia nikitoka hapo nitampigia, but I never called her. So she was shocked, ananiona niko live na nimetoka Nakuru. She was very angry with me. "Mbona umefanya hivyo na we were to meet?" Nika apologize, nikamwambia hapana, sikuona nilikuwa ready ku meet, okay? But we were very close. She really helped me that time because she used to talk to me for so many hours usiku.
Because of that breakup nilikuwa nayo. So she used to call me usiku, tunaongea sana. We used to talk, nasema hivyo ni kama hatuongeangi. We used to talk a lot. So this girl akakuja kunitembelea and so ikafika wakati wenye nilirudi after one week, I think 1 or 2 weeks, it was in July hivi, akakuja kunitembelea and she came. Let me tell you, the first time I saw that girl, niliona bright color. Yani ushaiona kitu ya white hivi na pia mbele yake. I always tell her, na huwa tunacheka, huwa namwambia, you know, nilikuonanga siku ya kwanza, kwanza kitu ya kwanza niliona ni light, aliapia hivi kwa kona. Ilikuwa ni kama movie. I wish tungerekodi hiyo wakati. And I saw a very bright color kwa mwili yake yote. And then sasa ndio nikamwona yeye sasa. Nikamchukua tukaenda kwa nyumba tukakaa. I think the following day tukicheka tu hapo nikamwambia, tukaanza kujoke, nikamwambia, si nikuchukue because unakaa mtu understanding. And I think that is where our friendship, our deep friendship started. I can't say ati hatukuwa like tukakuwa na feelings for each other, okay? And we started like dating. Sijui niite dating ama nitaita aje, but we started like dating like for three, I think it was because it was like 3 months, eh? Then tukakuja tukakosana tu, vitu zikafanyika tukakosana. But hata kama tulikosana, we kept being friends. And let me tell you, I've never had a friend like her. I can tell you, I swear to God. And I think hata yeye sidhani kama ashawahi kuwa na rafiki kama mimi. Okay? So the reason why I'm doing this video, I want you to help me understand. I want you guys to understand our friend. I want you to advise me. Na ninajua ataona hii video because anakuanga amesubscribe kwa hii YouTube channel. Ataiona na hata sikumwambia nitafanya hii video, but I have to do anyway, my dear, because I want you to help me understand our friendship in a very honest way. Msikuwe judgmental, okay? So this lady, she's a good friend of mine, okay? Sijui kama atasikia vibaya nikishinda namuita hii lady badala ya kumuita jina yake. So, but very soon, very soon, very soon, ngojeni. Maybe mtamuona kwa hii channel. So I tukakuwa marafiki. Na sometimes tulikuwa mimi namchunguza sana na yeye anachunguza Bena. Unajua sasa yeye kwake ni rahisi kwa sababu mimi niko online, okay? But kwa kuchunguza yeye ni ngumu kwa sababu hayuko online, yeye si mtu wa social media. So I was jealous nikimsikia sijui anafanya nini, nasikia niko jealous. Yeye akiona anafanya vitu zingine online anasikia vibaya. And I became a friend to her friends. So I used to use her friends to know, hii sijawahi mwambia. I used to use her friend that time kumchunguza, okay, kujua just what is she up to, what is she doing. Juu tuli break up akaniambia, mimi nime move on, na mimi nikamwambia hapana, nataka kukuoa wewe because she saved my life. Actually the person who saved my life hiyo wakati yenye nilikuwa napitia breakup, ile breakup yangu ni huyo msichana. Na Mungu ambariki, Mungu akubarikingi mama. Wacha hata niseme jina yake, anaitangwa Koi. Koi, mahali huko, Mungu akubariki mahali huko. Hata we mwenyewe unajua what you did. Najua hupendi kuongelea hiyo story, but I know you know what you did. So this girl Koi she saved my life. Unajua there are people who say ati oh, huyu msichana sijui anakula pesa yako. Imagine that girl. I swear to God, she has never even told me. These days ndio huwa ananichezea, but kita hajawahi niambia ati Bena nipatie pesa ama nifanyie hivi. It is me. In fact alikuwa anasikia, juzi tu ndio nililearn kuwa alikuwa anasikia vibaya akiona mimi na overspend pesa. Anasikia vibaya, anasema mimi ni overthrift. So some people felt like huyu msichana alikuwa sijui anatumia pesa ya Bena, but there was nothing like that. That girl has never told me ninunulie nguo ama nifanyie kitu fulani. Ni mimi mwenyewe na choose kufanya, na yeye anasikia vibaya. In fact anasikianga vibaya sometimes. She used to feel bad, okay?
She used to say like anani advise niache kutumia pesa vibaya na sisikii, but I was just in love with her. By the way, I don't know, I was feeling I was in love with her. So I remember hata nikienda ushago that usiku, she was the first person nilichat naye, nikamwambia mi nimeenda ushago, and I remember I told her uningoje, uningoje nirudi Nairobi. Na nikiwa ushago we used to talk, we used, yani guys, we could talk for hours. You can ask the people when you're ushago, they know I used to talk to her for hours. So I remember this time nikiwa Coast, nikavisitiwa na msichana fulani. Hapo ndio beef yetu ilianza. There was a guy, because she was supposed to come kwa ushago. I don't know why I'm telling you this story. I don't know if I'm doing it the right way, okay? But tell me why. Wacha niachane na story mingi. Wacha nikuja hapa. So this girl, mimi huwa na feel sometimes nasema she's my friend, but I always feel like I'm in love with her, okay? I try to convince myself that I'm not in love with her, inakataa kabisa, because tutakosana, sisi ukosana kabisa, tunatukanana vibaya sana, tunatukanana vibaya, matusi yenye hata hamwezi taka kusikia. And she tells me anani block. In fact kitambo alikuwa anani block, tunablokiana hata one week. After one week I look for friends, wanamtafuta, wanamwambia unblock Bena, anani unblock, tunaongea, na tukiongea tutafanya recap ya hizo siku zote zenye hatujakuwa tukiongea, okay? Na tunabishana. In fact, unajua mimi ni mtu wa social media, utaniona na maybe na joke kwa social media, na joke na wasichana. So yeye admit, she was not admitting that ana feel vibaya, but deep inside actions zake unaona zina cause zinaoneshana ana feel vibaya, okay? She will tell me ako na boyfriend, na mimi namwambia, oh, uko na boyfriend, haya, enda enda na maboyfriend tu, lakini ujue siku moja utakuja kuwa bibi yangu. So that has always been our conversation. Namwambianga hata unaweza olewa na watu 10, but at the end of the day, na yeye akaniambia hata wewe ukifikisha mtu wa 10 ukuje uniambie unioe sasa, unaona? So our friendship, I don't know who is in love between the two of us. Is it me or her? Because sometimes akiniona na maybe akiniona na nitaisema aje, najua anaweza kana hii, hata akiona hii video atakana, atasema hapana, oh, a but najua atakana. So tuseme sometimes we both act jealous, okay? So ataniona nina joke na, because we are not in love, ataniona na joke na wasichana wengine, but the way she will express it, una feel like atakwambia, ah, we kwanza nakuishia vizuri, nataka upate bibi kwanza, my prayer ni upate bibi mzuri. But when you look at her, the way she's saying it, she's saying it sarcastically, you know, I will be happy, kwanza mimi nikipata pesa nitakusupport kabisa. Lakini when you look at it, unaona this girl is just in love, ni venye tu hajui ata admit aje. Haya, na mimi the other side nasema, ah, huyu msichana sasa tunashinda tunakosana, hajawahi ni accept public. Yeye anasemanga tu mimi Bena can only be a friend of mine, lakini mimi pia namwambia sawa, mimi nitatafuta dem. Alafu nikitafuta, nikianza kusema ati natafuta dem, I always remember this girl, okay? So this is what has been happening, okay? And if, in fact I've shared with her several about this. I've been not been able to fall in love with a girl because I always think about her. Every time najaribu ku fall in love with somebody, something just, hata usiku tu nitaota, nijipate tu example, nimepata msichana mwingine, nime fall in love na msichana mwingine kidogo kidogo. Hiyo siku nime fall in love after two, na nitamwambia, nitampigia mwambie, hey, ni aje, mimi nimepata dem. Several times, like two or twice, twice, twice things, twice, two times hivi ama three times nimemwambia, kuna huyu msichana nimepata, nafikiria kumdate. Me I always tell her, but after that nimemwambia hivyo, sikai siku mbili naota na yeye usiku, kitu inaniambia like, kitu inaniambia. And the reason why I'm doing this content is because jana asubuhi I dreamt with her. Niliamka tu pap na nikamuona tu kwa nyumba ameappear hapa kwa nyumba pap, and I was like, hey, what is happening? And I kept quiet. I never talked to her mpaka masaa ya jioni. Then usiku nikampigia.
And usiku nikakuja nikalala. Venye nimelala, after like 10 minutes hivi nikaamka, and the first thing was call her. Unajua, call her. And I called her na nikamwambia sasa poa. Nikamcall, call ya kwanza kuchukua, ya pili akachukua. Venye alichukua, we talked and we talked for hours, and I was like, we talked, we talked, we talked, and then I was like, it's like we love each other, but we don't want to admit it, okay? Because of the way we act. So nimekuwa nikifanya videos TikTok, sasa ina market watu. In fact, kama unataka ni kumarket kwa TikTok, uko na biashara, just call me, I will market you. I find myself being in love, trying to love, but when I try to love somebody else, nashindwa because of this girl. Not simlaumu yeye, but there's just something, because our friendship imekuwa ile ya tunablokiana, tuna unblockiana, tunatusiana, tuna mend ways, na tukimend ways tunacheka, ukitusikia tunaongea like we, yani she really understands me, I really understand her, I really understand her, she understands me. Like ushaiona mtu kama huyo? But you cannot be with this person. I don't know why, because I should say, mimi Bena nataka tu kuwa rafiki yako, okay? Na mimi na feel the same, nafaa kuwa rafiki yake, lakini there's a kind of kajealousy kako mahali kati yetu sisi wawili. All of us, we feel jealous for each other. When akiniambia ako na boyfriend, inani hurt, na nikimwambia mimi nimepata mtu, anajifanya ati, "Hey, hey, I'm so happy for you. Mimi in fact I want you to get a good person." But at the end of the day, that by the time that story ends, utasikia tu amesema, ah, ananiambia, yani tunakanga like confused element. So guys, I want you to write to me in the comment section, what are we supposed to do? How am I supposed to handle this, and how is she supposed to handle? Juu najua atasoma comment. In fact, even some friends wamejaribu kuinterfere na that friendship of ours. In fact, she has become friends with some people who are my friends. Amekuwa friends na wao, okay? But that doesn't matter. You know, anybody can be your friend, okay? But for me, I feel like we are in love with each other, but we are in denial. We don't know how to do it. Her, she's scared maybe because I'm public, I talk about things. And also me, I don't know if she loves me. I don't know kama ananipenda. How do I know? But she's a person that for the years that I've lived on this earth, hakuna msichana hata wenye nilikuwa nimeoa ameshawahi ni understand like the way that girl understands me. Hakuna kabisa. Hakuna, I can swear to you, hakuna. Hakuna mtu ashawahi, na mimi na understand huyo msichana kama on the back. You can tell me about something about her na nitakwambia mm-mm. Mm-mm. Okay? We know our deep secrets, both of us, okay? Sometimes hata tunakaa ni kama we don't, yani we are don't care, okay? But at the end of the day we will make peace. But I feel like we are in love with each other and we are just in denial. Anyway, wewe ushawahi kuwa na rafiki kama huyo? Guys, make sure you subscribe to this YouTube. I go by the name Bena Softy. Thank you.